Sehemu ya kwanza ya Shajara imeisha, bado sehemu ya pili. Lakini kabla tuingie kwenye sehemu ya pili ya Shajara, sijui kama unafahamu haki yako. Hassan Mugambi.
Naam, shukran sana. Haki zipo nyingi sana kikatiba za kila mwanadamu, kila Mkenya ana haki zake, hata wale ambao wako pale nje wanafanya maandamano na maswala kama hayo. Ukishikwa na polisi haki zako ni zipi? Ukifikishwa mahakamani haki zako ni zipi? Na ili kutuchanganulia hilo kwa wiki ya pili sasa tunajumuika naye Shadrack Wamboi, wakili ambaye pia vilevile kabisa hadithi yake si ya mbali sana nasi hapa katika studio. Karibu sana.
Asante sana Hassan. Shukran sana kwa watazamaji na wasikilizaji.
Naam.
Mwanzo niruhusu kwanza nikutakie Ramadhan Karim, Saul Makbul kwako na kwa ndugu zetu wote wa Kiislamu.
Shukran sana. Asante. Bila shaka asante.
Asante.
Na labda kwa wale, kwanza kabisa tuanze na kile ambacho kiko katika ndimi za wengi kilifanyika siku ya Jumatatu. Tunaona kwamba kuna tishio ya kufanyika siku ya Jumatatu ijayo na vilevile kabisa Alhamisi, watu kufanya maandamano, na wengi wa viongozi ambao wana wanaunga ama kupinga wanasema kwamba ni haki ambayo iko kikatiba.
Naam. Naam. Naam.
Labda haki ya Mkenya ni nini ya kufanya maandamano na haki zake zinafaa zikomee wapi
Naam, katiba yetu imejaribu kupendekeza haki ambazo binadamu wako nazo. Katiba haswa ukisoma kipengele cha 19 kinasema ya kwamba haki zile si ati unapewa na katiba, hapana. Katiba inanakili tu haki ulizonazo kwa sababu wewe ni binadamu. Ukizingatia suala hili la maandamano, katiba kipengele cha 37 kimependekeza ya kwamba mtu yote yule ana haki ya kuandamana, kwenda pale katika ofisi za watu wale wa ofisi za kiserikali kufanya ile kitu kwa kimombo wanaita picketing, kwa sababu unajaribu kusema kuna kitu fulani ambacho hakikufurahishi. Na hii lazima isomwe pamoja na kipengele cha kwanza cha katiba cha kwamba sovereignty ama nguvu ya watu ndio nguvu ile kubwa sana.
zaidi?
Yes, ile wanasema sovereignty of the people. Kwa hivyo watu wakiwa na jambo ambalo linawakera, jambo ambalo haliwafurahishi kwa njia moja ama nyingine, wana ile haki ya kwenda kulalamikia zile pengine yale mateso kwa njia ya kuandamana. Lakini lazima ieleweke ya kwamba haki zilizopendekezwa katika katiba kuna zile ambazo zina makataa ama ziko na limitations. Kwa sababu ukizingatia haki za zile za kipengele cha 25 ndizo haki ambazo hazina makataa, zile ambazo tunasema non-derogable rights, zile ambazo huwezi limit. Kwa mfano freedom from slavery, freedom from torture, ile habeas corpus, kama mtu pengine amechukuliwa hapa, hatujui alichukuliwa na tunajua alichukuliwa na polisi, lazima aletwe mahakamani, awe ako uhai ama awe amekufa.
Lazima aletwe mahakamani.
Zile ndio peke yake haki ambazo huwezi zilimit. Lakini ile haki ya maandamano kuna utaratibu ambao unafaa ufuatwe. Wale ambao wanapanga maandamano yale, niko na uhakika kwangu mimi ya kwamba kuna ile mipango wamepanga, wameomba ruhusa kutoka kwa serikali ama vitengo vya usalama, ili wakati wako na yale maandamano wawe na usalama, na watu wote ambao wanajaribu kusababisha maafa ama kufanya bado ile tunasema taking advantage, uhalifu, kuiba, mambo kama yale, wanatiwa mbaroni na wanachukuliwa hatua.
Uhalifu.
Kwa hivyo kwa kifupi, ndio mwananchi yoyote yule ana haki ya maandamano, lakini ili uweze kutekeleza maandamano yale kuna utaratibu katika sheria ambao lazima ufuate, kwa sababu mahali haki yako inaishia, yangu inaanzia.
Kwa hiyo usiwe mwenye kunirushia mawe kwa biashara yangu wakati ambapo wewe unaandamana ili haki zako ziwe zenye kutekelezwa.
Na maandamano lazima yawe ya amani, kwa sababu katiba inasema peaceful demonstrations.
Naam.
Kwa hivyo wakati maandamano yanabadilika yanakuwa maandamano ya ghasia ama maandamano ya vurugu, yale maandamano yanaacha kuwa yale ambaye yanalindwa kikatiba, yanakuwa maandamano ambayo ni haramu. Kwa hivyo ukiendelea usome ile penal code inapendekeza watu wote ambao wanaanza kufanya sasa riots, hizo sasa zinaitwa riots sasa. Ukianza kufanya mambo kama yale unachukuliwa hatua. Inasemekana yes, inasemekana yale ni unlawful assembly, na pengine ulifanya riots, uliharibu mali, unachukuliwa hatua, unajibu kwa mashtaka yale.
Bila shaka, na hiyo ilikuwa kugusia tu, lakini kwa leo kuna wengi ambao walikuwa wanauliza maswali mengi sana kuambatana na swala zima la kukamatwa na maafisa wa usalama.
Naam.
Na maswali mengi yalikuja kwa upande wa trafiki. Tuseme labda nimeendesha gari kwa njia isiyofaa ama nimeabiri matatu ambayo imeendeshwa kwa njia isiyofaa.
Naam.
Haki za yule abiria ambaye anafaa kufika mahali moja ama kutoka mahali pamoja hadi kufika mahali pengine ni zipi wakati ambapo ile matatu imekamatwa, na haki zangu kama dereva ambaye labda nimeendesha visivyo ni zipi? Je, afisa anafaa kuingia kwenye gari langu ama anafaa nieleze tukutane katika kituo cha polisi?
Naam. Kwa kweli Hassan, mara mingi ama ni hulka ya polisi wanapokushika kuingia garini mwako na kuandamana nawe mpaka kituo cha police station ama kituo cha polisi. Lakini cha ukweli ni kwamba yule polisi hamna pendekezo lolote katika Traffic Act. Ukisoma ile Cap 403, hamna pendekezo lolote pale linalomruhusu polisi ambaye anakushuku umevunja sheria kuingia gari lako na kuandamana nawe mpaka police station. Ikumbukwe ya kwamba gari lako lina nambari ya usajili. Kwa hivyo yule polisi akiona kuna sheria ambayo umeivunja, lazima akuhimize ya kwamba utaandamana naye ama upatane naye pale katika kituo cha polisi aweze kukuandikia ile bond. Lakini kikawaida, mara mingi ukiangalia pale katika traffic unapata kuna polisi ako na kile kitabu kidogo, kile ni kitabu kinaitwa kile cha bond. Kwa hivyo wale polisi wanapoona ya kwamba umejaribu umekiuka sheria. Kwa hivyo kama umekiuka sheria, kuna ile makataa ambayo sheria inaweka, kwa sababu sheria ya trafiki haipendekezi tu mtu kukimbizwa police station ama kukimbizwa kotini. Inapendekeza ya kwamba lazima kuwe na zile hata warnings. Kwa hivyo huwezi pelekwa kotini bila ile warning umepewa. Huwezi pelekwa kotini pengine pasina ile zile summons umepewa within 14 days. Unaambiwa kuja police station tuweze kuelewa shida yako ilikuwa gani. Kwa hivyo ikifikia hapo, hiyo ni sheria inavyokinga pengine yule polisi, na zile hatua pengine za watu kuingia pale garini inachukuliwa. Kwa watu wengine wanasema ni njama ama ni ujanja wa wale watu pengine kufanya ile negotiation ambayo hairuhusiwi kisheria.
Naam.
Wanafanya ile negotiation pale ndio waweze kupata ile shortcut kisheria.
Usikubali kufika kwenye station.
Naam, naam. Lakini ukiangalia abiria wakati mwingine unapata umesimamishwa na polisi, ulikuwa unaelekea pengine kazini. Polisi kwa mtazamo wake anasema pengine gari hili limebeba watu wengi, ama gari hili tairi zake zimekwisha, hazina zile headlights. Kwa hivyo ni gari ambayo haifai katu kuwa barabarani. Kwa hivyo kama haifai kuwa barabarani, haifai tena wewe kama abiria kupendekeza gari hiyo ikutoe hapo ikupeleke mpaka pengine mahali unafaa upeleke, kama ni town ama ni kazini. Kwa hivyo taratibu ni kwamba itabidi utafute njia mbadala. Njia mbadala ya kufika ulipotaka kuelekea. Hautashinikiza ama kujaribu kumlazimisha yule polisi aweze kuwaruhusu kuendelea na safari yenyu, ikionekana ya kwamba makosa mlioyafanya ni makosa ambayo yanadhihirisha ya kwamba gari hili ni gari ambalo halifai katu kuwa barabarani. Naam.
Na tukisalia katika hilo swala la gari na polisi, afisa wa polisi kukusimamisha, kuna watu wagani yani, ama ni watu wangapi wanakubaliwa kisheria katika sheria za trafiki za Kenya kukusimamisha wewe kama dereva na utii ile amri?
Naam. Naam.
Manake wengi wanasema kwamba mbali na afisa wa polisi pia mtu ambaye ana mifugo anaweza akakusimamisha kisheria na usimame usiendelee mpaka wakati ambapo atavusha mifugo yake.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Kweli, kweli.
Kweli?
Naam, tuanze, kuna watu ambao sheria imewapea nguvu ya kufanya mambo fulani. Kwa mfano, sheria inapendekeza si polisi peke yake tu anafaa kukusimamisha, na si polisi tu ana hiyo nguvu. Polisi aliye na sare zake rasmi za kikazi ndiye amepewa nguvu za kisheria kukusimamisha. Ndiposa unapoenda pale katika trafiki, uangalie katika barabara zetu, haupati wale wanaitwa plain clothes police officers wakisimamisha magari.
Wakisimamisha
Najua kuna tabia mbaya ya polisi wanaolinda wale wanaitwa VIPs ya kusimama wakati pengine kuna ile jam ama gridlock, wanasimama, wanashuka, wanaanza kuashiria magari iondoke kwa barabara, kuelekeza barabarani.
kuelekeza
Hiyo ni hatia, hiyo si sawa.
Kwa sababu polisi aliye na nguvu kisheria kusimamisha magari ama kuelekeza watu ni polisi aliyevaa sare zake rasmi za kikazi. Ya pili, mfugaji.
Mfugaji.
Mfugaji ana nguvu ya kisheria kwa sababu sheria inajaribu kulinda wale mifugo, unaita cattle, dogs, inajaribu kulinda mpaka na binadamu na mali. Kwa hivyo mtu yote ambaye ana mifugo ataweza ana ruhusa ya kisheria ama nguvu ya kisheria kukusimamisha. Sheria inasema until a time that is necessary. Kwa hivyo hawezi kusimamisha pale siku mzima. Hapana, ni tunaongojea mifugo yake iweze ivuke barabarani. Kwa hivyo mifugo ikishavuka barabarani, nguvu zake zinaisha, kwa sababu it will no longer be necessary for him to continue stopping you, kwa sababu mifugo tayari imeshapita. Ya tatu, ukiona zile traffic lights, zile traffic lights, sorry, unajua nimetoka hapa Central kidogo ulimi unapotea.
Sawa, tuendelee.
Ndio, lakini ukiona zile traffic lights, zile traffic lights zikikuashiria usimame, unafaa usimame.
Traffic lights.
Kwa hivyo sheria inasema traffic lights, kukiwa na traffic lights ama ishara ya polisi aliyevaa sare zake rasmi za kikazi, hapo hautakuwa na budi ila kutii amri na kusimama. Usiposimama, polisi yule ana nguvu ama polisi ana nguvu ya kisheria kukufungulia mashtaka, na akikufungulia mashtaka kuna uwezekano ya kwamba koti inapofanya kazi yake ama kufanya ile ku-exercise power yake, nguvu zake za kisheria, inaweza hata kufanya cancellation ya driving license yako kwa kipindi cha karibu miezi 12. Kwa hivyo ni jambo la maana sana wananchi kuelewa ya kwamba kuna wakati fulani unajihisi ya kwamba muda kidogo umeyoma kwako na unataka kukimbia mahali.
Unaona haki za wale ng'ombe wanaovuka sio zaidi yako wewe.
Naam, lakini lazima uwe na ile utulivu barabarani, kwa sababu shida mingi barabarani zinaletwa mwanzo na kiburi, zinaletwa na haraka isiyokuwa na baraka, na kwa sababu ya watu ambao hawajaweza kujipanga, na inaletwa pia na unajua ile madharau kidogo kidogo, kwa sababu mimi gari langu ni ndogo, gari lako kubwa kidogo, unaanza kunifanya madharau barabarani. Naam.
Bila shaka, shukran sana. Alafu makosa ya trafiki, je, ni makosa ya jinai ama ni makosa ambayo nikishikwa na makosa ya trafiki, je, nafaa kuwa hofu vipi?
Naam. Naam.
Nafaa nishikwe mimi ama gari lilikuwa linazuiwa ama mmoja wetu mimi na gari?
Na makosa ya kitrafiki ni makosa ya jinai, kwa sababu unapoelekea mahakamani, jukumu la kuelekeza mashtaka yale ni jukumu la kiongozi wa mashtaka, na ana ule mzigo uliowekewa na sheria ya kwamba ana jukumu la kuthibitishia koti ya kwamba ulitenda kosa lile beyond a reasonable doubt. Na pia baadaye mahakama itaangalia the circumstances, mambo yalikuwa hali gani ama hali ilikuwa ipi ndiposa ukajipata katika kosa lile. Na ndiposa unaposoma sheria hii ya trafiki, Cap 403 inapendekeza adhabu ambazo yule hakimu lazima aangalie kwa makini sana, mambo yalikuwa, hali ilikuwa ipi ama mambo yalikuwa yepi ndiposa tukajipata mahali pale. Ndiposa ukiangalia zile fines ziko pale katika sheria, amepewa nguvu, unasikia anaambiwa not exceeding 100,000, not exceeding 5,000. Inamaanisha yule hakimu hata akitoa adhabu yake hawezi pitisha pengine ile 100,000. Kwa hivyo lazima aangalie. Kwa hivyo ataangalia, anaweza kupea adhabu ya shilingi 1, anaweza kupea adhabu ya shilingi 2, 10,000, 20,000 mpaka 100,000 ama 5,000 ama 50,000. Na ile iko juu zaidi inaonekana kwangu ni kwamba ile adhabu kubwa zaidi unapata ni pengine fine ya 200,000, na unaweza pia fungwa kifungo, kwa sababu kuna watu ambao wana tabia mui, tabia ya kurudia kosa, unarudia kosa. Kwa hivyo ukishikwa mara ya kwanza kidogo utabembelezwa, ukishikwa mara ya pili koti lazima ikuwe inaangalia juu, inapendekeza unaposhikwa na kuhukumiwa mara ya kwanza kunafaa kuwa na an entry. Lazima ile driving license yako waweze kuweka kitu fulani, wanaashiria kwamba wakati utakaposhikwa na polisi mwingine akiingiza ile namba yako ya driving license kwa system, anafaa kuona ya kwamba kuna wakati ulikuwa umeshikwa na ukahukumiwa.
Na makosa yako yalikuwa hivi na hivi na
Na ukahukumiwa. Kwa hivyo iwepo unashikwa mara ya pili ama mara ya tatu, Kwa hivyo wakati huo adhabu lazima ikuwe juu zaidi. Kama hata kukanyaga mtu ukamuua, unafungwa mpaka miaka 10 na license yako inakuwa cancelled.
Naam.
Naam.
Bila shaka ni makosa ambayo huwa yanachukuliwa rahisi, lakini yanaweza kupeleka ndani kwa muda mrefu sana, kama anavyosema wakili Shadrack Wambui. Na vile vile kabisa sio tu afisa wa polisi mwenye sare zake, lakini pia mfugaji mpe na wakati wake wa kuvusha mifugo wake. Hiyo ndiyo awamu yetu ya usalama na Hassan hii leo, lakini juma lijalo tutakuwa tunaangazia masuala mengine kuambatana na sheria na vile vile kabisa ni haki zako ni zipi ikiwa umekamatwa na vile vile kabisa ukiwa mahakamani. Na sasa tutakurejesha upande wa pili wa studio aliko Lulu Hassan akiendelea na awamu ya pili ya Shajara, lakini hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu.